Kwa majina naitwa Bwana Vulustan David Macha, ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji ngazi 60 ambayo iko Mbeya Jiji, ambayo tunasimamia shughuli za utunzaji wa vyanzo vya maji vilivyoko kwenye jiji la Mbeya na Mbeya DC baadhi ya maeneo. Nikiwa nasema nini maana ya Mbeya jiji na baadhi ya maeneo, na kwa na maana kwamba maji yote yanayotupwa kwenye mto Mbalizi ndo tunayasimamia. Shughuli zetu nyingine kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna watu hawachafui maji, kwa maana kusema kwamba kufua nguo mtoni, kupeleka takataka mtoni, kuosha vyombo vya moto mtoni, pia hata kulima kwenye kando kando ya mto. Kwa mujibu wa sheria namba 11 ya 2009 inakataza shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60, sio tu kwenye chanzo, kutoka kwenye engo ya mto kwenda nchi kavu mita 60. Lakini wananchi wanaharibu maeneo hayo. Kama mkiangalia ile eneo limepandwa miti ya kigeni na iko ndani ya beacon. Nini maana ya kuweka hizi beacon? Na Wizara ya Maji iliweka hizi beacon ilikuwa na maana kwamba watu wasitishe shughuli zao za kibinadamu, lakini bado watu wanaendelea kulima, watu wanaendelea kupanda miti ya kigeni, watu wanaendelea kufanya shughuli zao ndani ya haya maeneo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawaomba kwamba watu wote ambao wanahisi kwamba haya maeneo ya kando kando ya mito au maeneo ya vyanzo vya maji ni maeneo yao, si kimsingi tunasema haya maeneo waliyavamia toka hapo awali, na tuliwaomba mwaka juzi kwamba waondoke mdogo mdogo, nikiwa na maana mita 15 waondoke, ambao mwaka wa pili waachie tena mita 30, lakini inaonekana bado wanakaidi. Kwa hiyo sheria mama isimame kwenye mfumo wake wa kisheria kwamba mita 60 ziheshimiwe, kusiwe na ujenzi, kusiwe na shughuli zote za kibinadamu. Na ukiangalia huu mto Nzovwe, sio tu banio hili la hapa juu Nzovwe 1 na Nzovwe 2 ambao wamechukua tu wa mamlaka maji kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Ukishuka huko chini kuna banio pia la watu wa mamlaka kwenye mto Iyela shule ya msingi pale wamefanya kidakio ambao maji yake yanaenda kwenye tenki la Mzonda Haki. Sasa tusipoutunza huu mto vizuri, ina maana kwamba uchafuzi wa maji utakuwa ni mkubwa. Maana kuna kama mafuta, sidhani kama mafuta yakishaoshewa au kumwaga kwenye mto yakienda kwenye tenki yatapata tiba vizuri, hapana. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba shughuli za kuoga mtoni ziondolewe na kwa ujumla shughuli za kibinadamu. Kuna watu bado tunasumbuana nao kama wanasiasa. Wanasiasa imekuwa changamoto sana, hasa kipindi cha kupiga cha kampeni kinachokwenda. Wanakuja mtoni, wanaweka vikao vya kuwapotosha wananchi wakiwa na maana kwamba wana uhalali wa kufanya shughuli ndani ya haya maeneo ya uhifadhi wa maji ndani ya mita 60. Wajue kabisa sheria inakataza. Mimi nilikuwa ni mwanachama, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sheria namba 100 ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia mazingira. Kwa hiyo bado tuona hata si wanasiasa tumuunge rais mkono kutunza mazingira miti. Kwa hiyo nikawa naomba tu niwaombe rai wananchi kwamba miti inapandwa na istawi. Maana haya sio manufaa ya sisi kizazi cha sasa, ni manufaa ya kizazi kijacho. Haya maji ni lulu. Endapo tutayakosa maji haya, vizazi vinavyokuja vitapata changamoto sana. Kwa hiyo mi naomba sana, na kichanzo hiki leo tunapanda miti 2000 na chanzo cha Haliwa Mwansanga pale tunapanda miti 2000 na jumuiya ina mpango wa kupanda miti 10,000 kwa mwaka huu, na yote iko sawa na vitalu kama ulivyoviona miti 15,000 ipo, lakini tumeamua tutapanda miti 10,000 sisi kama jumuiya.
Majina naitwa Rhoda Mwinuka. Nimekuja kama mratibu wa jumuiya za watumiaji maji kutoka Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa, ofisi kuu Mbeya. Leo tuko hapa kwenye chanzo cha Nzovwe 2, tuna zoezi la upandaji miti kama sera yetu inavyosema kuhifadhi na kutunza rasilimali za maji. Kwa hiyo shughuli ya upandaji wa miti ni zoezi la uhifadhi. Kwa hiyo tunapanda miti rafiki na maji kwenye vyanzo vyetu vya maji ili tuweze kuhifadhi chanzo chetu hiki cha Nzovwe 2. Na shughuli za uhifadhi kwa kazi ya leo zinafanywa na jumuiya ya watumiaji maji ngazi 60 iliyoko Mbeya jiji hapa Mbeya mjini. Na sisi kama wasimamizi Kutoka Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa tunashirikiana nao katika zoezi la upandaji miti ili kutimiza lengo la uhifadhi wa chanzo chetu cha Nzovwe 2 ambacho kinatumiwa na jiji la Mbeya na mamlaka kwa ajili ya kusambaza maji kwa wananchi wa jiji la Mbeya. Mapendekezo yetu, tunatamani kuona sisi kama bodi hatutamani kuona wananchi wanafanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 kama sheria inavyosema. Hawaruhusiwi kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 wala kupanda miti ambayo sio rafiki na maji ndani ya mita 60. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi wa jiji la Mbeya ambao wanakizunguka chanzo hiki, kama kuna shughuli zozote za kibinadamu zimefanyika ndani ya chanzo hiki, waweze kutekeleza kwa kuondoa hiyo miti ambayo sio rafiki na maji, na wala hawaruhusiwi kufanya shughuli zozote za kibinadamu, mfano kilimo cha mboga mboga wala kilimo cha mahindi ndani ya mita 60. Kwa hiyo kama sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa tunaagiza, tuko chini ya Wizara ya Maji, tunaagiza kwamba wananchi wa eneo hili waweze kuondoa kama ni mahindi, kama ni miti, waondoe kwa hiari yao kabla sisi hatujaanza kutekeleza operesheni ya kuwaondoa.
Naitwa Itege Mwang'onda, nimekuja kuungana na serikali kwa ajili ya kuja kupanda miti kwa sababu nimeiona faida ya kuwa na miti, maana pasipokuwa na miti tunakuwa na uhaba wa maji. Kwa na mimi hapa nikiwa mwenyeji wa karibu na maji, tunajitahidi kutunza mazingira yetu, hata watu wanaokata nyasi watuna wakataza, kwa sababu tumeuona umuhimu kwamba pakiwepo na nyasi, pakiwepo na miti, ndio usalama wa sisi kuwa na kupata maji, maana pasipokuwa na miti uhaba wa maji unakuwepo. Kwa hiyo tunajitahidi kutunza mazingira yetu, hatutaki mtu akate miti, hatutaki mtu akate nyasi, tunajitahidi kutunza vyanzo vyetu vya maji.
Jina naitwa Pascal Daudi, natokea kata ya Iyela, mtaa wa Iyela. Mimi kama mkazi wa karibu na mto na pia niko kwenye kitengo cha usafi na mazingira, na pia mimi mwenyewe ni chifu. Kwa hiyo leo nimejitokeza kwa ajili ya kupanda miti kwenye chanzo mto Nzovwe kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, kwa sababu maji ni uhai. Kwa hiyo maji tuyalinde na tuwaambie na wengine na wengine waendelee kuyatunza maji milele na milele.
Naitwa Grace Bernard, ni mwenyeji wa chanzo cha mto Nzovwe. Siku ya leo tumejitokeza mahali hapa kuungana na serikali kuja kupanda miti kwa sababu tunatambua umuhimu wa upandaji miti kwenye vyanzo. Miti tunavyopanda inasababisha hata uongezekaji wa maji. Tunavyokata miti tunapoteza vyanzo vya maji. Kwa hiyo tumekuja ili kuungana na serikali tuchangie kupanda hiyo miti na tuweze kutunza pia mazingira. Miti inasaidia pia kutunza mazingira yetu tunayoishi.
Naitwa Rodrick Kasirati Mwang'onda, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bomba Mbili. Hapa tumekuja na watu wa bonde kwa ajili ya kuendeleza utamaduni ambao upo wa upandaji wa miti kwenye mto Nzovwe, chanzo cha maji. Na tunafanya hivi pia tukishirikiana na bonde kulinda maeneo ili yasivamiwe kwa kazi za kibinadamu. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza kitengo hicho cha bonde ambacho kinasimamia uoto asili.
Naitwa Uswege Mwakanyamale. Ninawashukuru kwa ujio wenu kwa ajili ya zoezi hili la kupanda hii miti. Wito wangu kwa wananchi ambao wamepandiwa maeneo haya ni kuitunza hiyo miti ambayo iko chini ya bikoni za eneo hili la maji ili tuendelee kupata maji kwa usahihi wote. Ndio wito wangu. Lakini hata kwa maafisa wa watunzi wa mazingira haya ya maji, wao wanatoa elimu kisawasawa. Maana wengine wamekuja tupande mparachichi, tumepanda. Hata isingekuwemo mahindi humu, mungeona mti parachichi umepandwa hapa, mti unapandwa hapo hapo.
Sasa vitu viwili ambavyo tunakaa kama tunagombana, kumbe sisi ni Watanzania wazalendo ambao tunahitaji maendeleo kwa ajili ya afya zetu.